Alisema watano. Sasa nikasema watano nitaweza kweli? Mimi ndo nikawa naogopa.
Huyu baba mwenye gari ndogo ya rangi ya inatakuwa silver.
A silver car.
Eh, namjua.
Unamjua?
Eh.
Yes, I know him.
Yesu ni wewe. Unataka kuoe?
Do you want him to marry you?
Ni yeye ndio alisema hivyo, lakini mimi nilikuwa bado sina maamuzi.
Kwa sababu naona ana mpango mzuri alafu wewe ueleweki.
I see he's having a good plan for you, but you don't understand.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nahofia kwa sababu mwaka 2012 alianza mahusiano nikapiga chenga akaoa mwingine. Kwa hiyo wamekaa miaka 12 toka wameachana na ule mwanamke ni wana miaka 2 sasa hivi karudi tena kwangu. Kwa hiyo mimi nikawa
Ukapiga chenga tena.
Yaani naingia hivi kidogo.
Kwa sababu unaingia na kutoka.
You entered out.
Kwa sababu
Yaani ni kama unachomeza kichwa, kichwa kikitaka kuonekana unakirudisha nyuma.
Ni kweli baba.
Sasa ndio maana kuuliza sasa tuombee iendelee. Mara naona uelewi ufanyeje?
I see you don't understand what to do.
Ni kweli sielewi mpaka hata nimekaa pale ni kweli nisielewi. Yaani nisielewi kweli.
Naona mtoto mdogo ni wa nani?
Ni wa huyo huyo, yeye amezaa naye watoto watatu.
Na wao walikuwa wanasema mzalie mtoto.
Mimi alisema anataka watano.
So wewe wawili na wataka kwako.
Kwa mimi hapa mwenyewe alivyoniambia yeye alisema watano. Sasa nikasema watano nitaweza kweli? Mimi ndo nikawa naogopa.
Yesu akutendee.
May Jesus answer your prayers.
Amina Baba.
Kila kitu kitaenda vizuri.
Everything will go well.
Amina Baba.
Mungu ni mwaminifu.
God is so faithful.
Amina Baba.
Nenda ufanikiwe.
Go and prosper.
Asante.